Mwembamba utu, unajua? Jamani, sema amen kama unanielewa. Unajua wembamba nao ni matatizo. Ni kwa sababu ya mnapitiliza sana wivu. Unakuta kama mama hata kanenepi, baba na gari, yani umeme unalipa bure, bili za kila kitu kama, lakini kinazidi kuisha tu, yani unajiuliza shida nini? Kumbe wivu, yani mtu ana wivu mpaka anatema nyongo jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Punguzeni wivu. Akina baba kuta mwanaume ana wivu kabisa, mkaona kutoka na anachungulia. Nimekuona wewe, tulia, hili picha liko hivi. Sema amen. Asikatai kuwa na wivu, lakini umezidi mno, hata mwenyewe unajua. Wewe angalia tu watu wasaidizi nyumbani hawakai. Siku mbili tu msaidizi kashaondoka. Nini? Nikaona tu ameanza kubadilika. Nikaona huyu sio mzuri, nimrudishe tu pale. Kama kumbe ni wivu tu, huna lolote, huna chochote. Na kisa tu msaidizi ameanza kuvaa labda vimini vyake, kaona na wewe umeshazoea kuvaa mabwana yako pale. Na wewe badilika katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Kwani ukibadilika kishinda? Kwani kubadilika shinda? Sema amen kama unanielewa. Unakuwa umetembea kila siku mpaka unatamani kuweka CCTV ndani. Sema amen kama unanielewa. Lakini sio wewe katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Relax. Akitoka naye fine. Huwezi kumzuia. Ni kwa ajili ya amani yako. Ndio maana wanataka mchungaji, mbona unanipa kila siku? Wengine wanakuja hapa wananiuliza, mbona umenenepa? Najua kumbe wananiwazia mabaya. Mnataka nikonde. Unajua kuna watu wana akili ya chini. Mbona unanenepa sana? Na shida gani? Kuna wengine wanatembea, unajua kuna watu wanawazia magonjwa. Na ukitaka kujua kama wananiwazia magonjwa, muulize tu, wewe bwana asifiwe. Wewe mbona umekonda hivyo? Kwa hiyo hiyo ndio sababu unaweza kujua kwamba kumbe huyu kuna mawazo ananiwazia. Halo. Anasema jamani, ewe Bwana asifiwe. Unanipa hivyo utapasuka. Kwa hiyo kumbe huyu. Halo. Amani ya adui yako ndio amani yako. Si kama nielewa. Unajua sasa kwamba sisi nchi hatuwezi kuiombea. Sila, amani ya nchi ndio amani ya kanisa. Kikiwaka hapa hatuwezi kusali hapa.